Anafahamu nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yake, nazuia watu wasimpige. Sasa safari hii anaweka ahadi tena kwenye umati wa watu, ndugu yangu, baadaye hutokuwa na mimi. Siku hiyo niteguka mkono kwa ajili yako. Sasa kama uko tayari, na ndio maana nimekuja kumuhusia hapa hapa, sikasema sikumwambia, nishawahi kuteguka mkono, anajua kwa sababu yake nazuia watu wasimpige kisa ahadi zake.
Leo nampigia.
Sasa leo baba ahidi, ila baadaye hutokuwa na mimi. Haya, ahidi.
Haya, naweka hadi kuwepo.
Haya.
Wanyamaze.
Anakwambia badala ya kukimbia.
Haya, na nyamaza.
Unakiri nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yako?
Haya, ili niamini kwamba Yanga yangu ni kubwa. Narudia tena hadi zote wanyamaze.
Haya, nyamazeni aweke ahadi.
Dada, naweka hadi. Haya meno yangu mnayaona. Tulia. Naweka ahadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Tulia. Naweka ahadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Simba si ndo Simba atanifunga, sio leo wala kesho. Simba ni nzuri, sikatai. Simba ina rekodi nzuri, lakini tangu injinia kae kileleni kuwa rais wa Yanga Afrika, injinia kazi yake anataka aizime Simba duniani ifutike. Simba hataweka rekodi mbele ya Yanga. Yanga mpaka miaka 30 ijayo ndio Yanga, labda Simba atapiga pasi nzuri.
Shetani umeona, lakini historia inaandikwa na Simba siku 4 kabla ya za uwanja. Ninyi hamuogopi?
Mimi naongea ukweli, mimi namuogopa Mungu. Kwa siku ya leo tangu Simba Day waanzishe jambo hili ni nzuri, wamejaza uwanja, kadi zimeisha, wana Simba wako vizuri. Ila sasa uongozi wao na wachezaji ndio wanawaangusha. Simba wanapendwa, uwanja umejaa, wale wapo watu zaidi ya bilioni 10 hapa. Yaani maana mpaka vyoo vimeshajaa, ila Rwanda mnafungwa chini. Ila na mimi kesho tarehe 4 jambo letu mtu anapiga goli 5. JSM akosei, injinia akosei. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko ndugu.
Shetani, tumalize na hili kwa upande wangu mimi, sijui wengine. Leo umekuja kusupport, lakini jezi za kijani na njano ni chache tofauti na ilivyokuwa huko awali. Nyinyi au mmeumia hivyo zenu kujaza uwanja kabla hiyo?
Unajua wachezaji washabiki wa Yanga hawaipendi Simba hata kuona hata nguo, ndio maana hawaji. Ila mimi binafsi nakuja kumwangalia mtaani anapitia wapi. Kwa hiyo kifupi, wana Yanga wote angalieni kwenye TV na waambieni ukweli. Leo washabiki wa Simba nunue vitambaa vidogo vidogo mapema, baada ya mpira saa 8 usiku kafuteni machozi.